Septemba 21 ya mwaka 2022 pengine inaweza kuwa siku ya furaha sana kwa mkurugenzi mtendaji wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez mara baada ya kutajwa kwenye orodha ya makamu wa rais wa kamati ya maandalizi ya mashindano ya vilabu pale CAF na usimamizi wa mfumo wa leseni za vilabu barani Afrika. Hivyo ndivyo ilivyo, na Barbara Gonzalez atahudumu kwa miaka miwili kama ambavyo tunafahamu, na rais ni Ahmed Yahya kama ambavyo unafahamu. Mo Dewji ni rais wa heshima wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ameweza kunena kuhusiana na hili, ameweza kutoa kauli ambayo pengine na relate na kile ambacho aliweza kukifanya Barbara Gonzalez ama ambacho ameweza kufanikiwa Barbara Gonzalez kuweza kuteuliwa pale katika shirikisho la soka barani Afrika CAF. Masaa 20 yaliyopita aliweza kuandika, endelea kusonga mbele, mafanikio yatakuja mbele inshallah. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika kwenye kurasa zake za kijamii. Sasa kauli hii ina relate na kile ambacho aliweza kukipata Barbara Gonzalez ama nafasi ambayo aliweza kuipata Barbara Gonzalez kwenye nafasi ya makamu wa rais kwenye kamati ya mashindano ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Hivyo ndivyo ilivyo kauli ambayo ameweza kuitoa rais wa heshima wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji.